Na kufuata yale wanayoambiwa.
Umezungumzia miungu ikanikumbusha kwamba Rais William Ruto anajenga kanisa, lakini alisema sio hizo pesa ambazo zilitajwa bilioni 1.2. Alisema halasha, lakini sitaki kuweka maneno manake Emmanuel ana sauti kuhusiana na hilo swala la miungu na makanisa, ila kuna wale ambao wanapinga hilo vikali, ila rais amesema ni pesa zangu.
Mungu anauliza, nyinyi mnaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika. Hiyo swali nikiulizwa, nikienda nikipatana na Mungu, mnataka nijibu namna gani? Niseme ati mimi nilikuwa nakaa State House, nyumba ya mawe imejengwa vizuri, imewekwa tiles, na kanisa ya Mungu State House ni ya mabati? Nitapita hiyo mtihani kweli mbele ya Mungu?
Mnataka Rais William Ruto akifika mbinguni ajibu namna gani?
Nini? Mimi
Ukisoma kitabu cha Nyakati sura ya 28 utampata Mfalme Daudi akiwaita wakuu wake wa majeshi na wakuu wake katika serikali na kuambia kwamba nilikuwa na nia ya kumjengea Bwana Mungu hekalu, na kwamba nilipozungumza na Nabii Nathan alikubaliana nami. Kisha Mwenyezi Mungu alimjia Nabii Nathan usiku akamwambia kwamba Mfalme Daudi ni mtu wa vita na ni mtu aliye na damu zinanyunyunyika kutoka kwenye vidole vyake, hawezi kunijengea hekalu. Sijui Mfalme Daudi ni nani hapa, lakini serikali ya Kenya Kwanza ina damu za watoto wa Kenya kwenye mikono yake. Haiwezi kumjengea Mwenyezi Mungu kanisa.
Umepass judgment, ila Mungu anasema tusihukumu pia.
Yaweza. Mimi nimesoma katika Biblia na Biblia pia yasema kwamba kinachofungwa hapa ulimwenguni na mbinguni pia.
kinafunga.
Sikiza kwanza, usitoroke. Najua unataka kutoroka kwa sababu chumba
Nataka kunipa nafasi.
Nataka kumpa nafasi tu.
jikoni imekuwa moto, lakini hii kauli lazima nifikishe.
Siwezi natoroka kwa namna gani?
Wewe usijali, hawatakukujia wewe, watanijia mimi na Mwenyezi Mungu atanilinda. Kwa hivyo don't worry, relax. Serikali ya Kenya Kwanza jana peke yake imeua. Tangu mwaka jana kufikia sasa imeua zaidi ya watu 100. Haiwezi kumjengea Mungu hekalu. Huenda ikajenga chumba na ikaita hicho chumba kwa ni hekalu, ni kanisa, haitakuwa kanisa. Tusichukue uungu tuanze kupeleka uungu katika ikulu. Katiba yetu katika kipengee cha 8 yasema kwamba tutatofautisha baina ya serikali na dini, na kwamba hakutakuwa dini ya kitaifa. Hivyo basi hapo ni kupotea. Kuna sababu hizo mbili nzito na nzito sana, na naona unataka kutoroka, basi nikuruhusu utoroke.
Anataka kunipa nafasi.
Sitoroki, nataka kumpa mwenzako nafasi pia achangie katika hilo kabla sijakamilisha.
Kunipa nafasi. Niseme hivi. Rais Ruto na mtu yoyote ana haki ya kujenga kanisa ama hekalu mahali popote pale isipokuwa kwenye Ikulu.
Ikulu.
Kwa nini?
Ila kumekuwa na kanisa katika Ikulu, sijui ni kwa kuwa tu
Na kama kuna
Ya kikoloni, wakoloni waliweka huko
ametaja.
kile tunachokisema ni hichi.
vitu vyao.
Kanisa ambalo ama mamlaka ambayo yako karibu na kanisa la Ikulu ni kanisa la ACK. Unajua mahali ambapo Archbishop wa ACK makao yake yapo, yako karibu na State House kwa sababu ya hizo siku hizo, ya?
Najua manake imefanya interview.
Kwa hivyo kama kuna uhusiano wote wa kanisa wakati huo wa mkoloni ilikuwa ni Church of England, ya? Sasa hivi rais ni tenant pale kwenye State House. Yeye ni Mkristo. Kesho kutakuwa na Muhindi pale, kesho kutwa kutakuwa na Muislamu pale, ama tutapata mtu wa dini ya Msambwa pia aende pale hekalu. Kwa hivyo anaposema ya kwamba anataka kuweka hekalu pale State House, ana maana ya kusema kwamba State House itakuwa ni mahali pa Wakristo. Lakini nchi hii ina watu zaidi ya Wakristo. Nchi hii ina Waislamu. Nchi hii ina Wahindi, nchi hii ina wazee wa kaya, nchi hii ina watu wa dini ya Msambwa, hata kuna miungu wengine wako kule Western. Nchi hii iko tuna watu wengi, sasa sijui hekalu itakuwa ya nani. Kwa hivyo kile anachokifanya, kwanza kabisa hekalu ni, I mean, State House, ikulu ni mahali pa kila Mkenya, ni shamba la
Lakini
Endapo angeelezea ama angesema, basi kungekuwa tu na ikulu, kungekuwa na church kama jinsi ambavyo rais aliyestaafu aliyeka baadhi
umma. Sawa, lakini sasa kosa ni kwamba kosa ni kwamba amesema ya kwamba anataka kutumia bilioni 1.2
alielezea kwamba ni shilingi 300,000, ila anasema alikuwa misquoted, hakuna yeyote kufikia sasa.
hata ikiwa 100,000 au iwe milioni 50 sio haki.
ya umma.
Twasisitiza kwamba tusipeleke uungu katika ikulu. Wajua kwamba haya mambo ya kujenga hizi mahekalu, kama umesoma historia ya kanisa, ni vitu ambavyo vilianzishwa mwaka wa 325 na Mfalme Konstantini wa Urumi, na alivishirikisha hapo, kisha akajikita juu ya kanisa kama askofu. Yeye sasa akajifanya ndiye askofu aliyewashirikisha Wakristo pamoja, kutokana na lile azimio lake linaloitwa Azimio la Milan, the Edict of Milan. Sasa kutoka hapo yeye na mama yake aliyeitwa Helena wakawa sasa wanamfanya mfalme amekuwa ni kama Mungu ana.